Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya vilabu ambavyo vimeweza kuqualify ama kufuzu kwenda kushindana mashindano ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu, ambapo sote tunafahamu timu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania ni miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zikipewa chapuo kwa ajili ya kwenda kushiriki michuano mikubwa ya kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Sasa fahamu, kwa upande mwingine, ratiba ambayo imeweza kutolewa na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu duniani FIFA, wameweza kuthibitisha ile orodha ya vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu kwa mwaka 2025. Ngoja sasa tukakujuze kutoka katika mabara tofauti tofauti ambayo wameweza kutoa vilabu kwa ajili ya kwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Sasa fahamu, bara la Asia wametoa vilabu vinne, yani kuna klabu ya soka ya Al Hilal, kuna klabu ya Urawa Red Diamond, kuna Al Ain na Ulsan HD. Hilo ni bara la Asia likitoa vilabu vinne, lakini Amerika Kusini wametoa vilabu vitano. Kuna Monterrey, Seattle Sounders, Leon, Pachuca na Inter Miami, ambapo kwa upande mwingine tunafahamu Inter Miami wao ndio watakao kuwa wanaandaa michuano hii pale nchini Marekani. Kwa hiyo tunafahamu Inter Miami ni chama ambalo anachezea Lionel Messi, nao pia wameweza kualikwa kama wageni katika mashindano hayo. Lakini kunako bara la Amerika ya Kusini, yani South America, basi kwa upande mwingine kuna klabu ya Palmeiras ya Brazil, kuna Flamengo, kuna Fluminense, kuna River Plate na Boca Juniors. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hili ni bara la Amerika Kusini wakitoa vilabu vitano, lakini bado wataandaa klabu moja. Lakini bara la Ocean kuna klabu ya Auckland City. Lakini bara la Ulaya hapa ndipo kuna vilabu vingi ambavyo vimeweza kutolewa kwa ajili ya kwenda kushiriki kombe la dunia. Kuna Manchester City, Real Madrid, Chelsea, Bayern Munich, Paris Saint-Germain, Inter Milan, FC Porto, Benfica, Borussia Dortmund, Juventus, Red Bull Salzburg na Atletico Madrid. Hivi ndivyo vilabu kutokea katika bara la Ulaya ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la dunia kwa ngazi za vilabu. Lakini bara la Afrika vimeweza kutoka vilabu vinne, yani klabu ya soka ya Al Ahly, Wydad Casablanca, Esperance de Tunis ya Tunisia na Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo tunaona hivyo ndivyo vilabu kutokea katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo Afrika tumeweza kutoa vilabu vinne. Sababu za Simba na Yanga kutokwenda kushiriki michuano hii, kwa sababu ukiangalia katika ranking ya CAF kwa sasa Simba wapo katika nafasi ya 7 katika vilabu bora Afrika, lakini Yanga wapo katika nafasi ya 13 katika ile orodha ya vilabu bora barani Afrika. Ili Simba kuweza kushiriki michuano hii kwa mwaka unaofuatia labda 2026, wanatakiwa kuongeza pointi katika michuano ya kombe la shirikisho ili kuweza kuingia katika vile vilabu vinne bora ambavyo vitaweza kwenda kushiriki tena michuano hii kwa mwaka 2026. Lakini kwa mwaka 2025 Simba, Yanga wameshindwa kuqualify kwenda kushiriki michuano hii. Lakini kama wakifanya vizuri katika michuano ya CAF ambayo inakwenda kuanza, Simba kwenye kombe la shirikisho, Yanga kwenye ligi ya mabingwa, basi wataweza kupata nafasi ya kushiriki kwa sababu wataongeza pointi na katika vile viwango vya CAF watasogea nafasi za juu. Kwa hiyo kuna uwezekano kama wakifanya vizuri mwaka 2026 watakwenda kushiriki kombe la dunia. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na vile vilabu ambavyo vitakwenda kushiriki kombe la dunia Afrika, tukiwa na vilabu vinne ambavyo ni Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns sambamba na Esperance Sportive de Tunis. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika michuano hii? Je, kwa upande wako taarifa hizi umezipokea vipi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.